Yesu apewe sifa. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Ninamshukuru Mungu kwa nafasi hii ambayo nimeipata kwa kuleta somo hili. Na somo ambalo tutaangalia siku ya leo linasema, kwa nini uwe kilalo? Kwa nini uwe kilalo? Kwa nini Mungu akuokoe, akutoe katika falme za giza, hakuhamishe katika ufalme wa nuru, kisha siku ile ya mwisho Mungu akukatae? Kazi yote ambayo utaifanya katika utumishi wako iwe kama vile kilalo, yaani ukae katika utumishi ukiwatumikia wengine, lakini ile siku ya mwisho Mungu akukatae. Kwa nini uwe kilalo? Kwa nini uwe kilalo? Nianze na kusoma kile kitabu cha Mathayo, Mathayo ile sura ya 7 na mstari wake wa 22. Maandiko yanasema, huyu ni Yesu mwenyewe ambaye anaongea. Ni Bwana Yesu Kristo peke yake ndiye ambaye anaongea maneno hayo. Anasema, wengi wataniambia siku ile, Bwana, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako? Yaani ile siku ya mwisho ambayo ni siku ya judgment, siku ya hukumu, Yesu anasema pia kwamba wapo watu ambao watafika mbele zake watamwambia, Bwana, Bwana, hatukutoa unabii kwa jina lako? Hawa ni watu ambao ni manabii siku ya leo. Ni watu ambao ni manabii ambao wanatoa unabii kwa jina la Yesu Kristo. Hawa ni watu ambao wanamkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao siku ya leo. Lakini hawa hawa watu Yesu anasema pia kwamba siku ile ya mwisho watamwambia, Bwana, Bwana, hatukutoa unabii kwa jina lako? Tena watasema, na kwa jina lako kutoa pepo? Yaani hawa ni watu ambao wanamtumikia Mungu mpaka wamefikia kwenye viwango vya kutoa pepo. Na kwa jina lako kufanya miujiza mingi. Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua nyinyi kamwe, ondokeni kwangu nyinyi mtendao maovu. Yesu anasema pia kwamba hawa watu ambao watafika mbele zake, ambao wanamtumikia Mungu siku ya leo, watakapofika mbele zake watajitetea mbele za Mungu, watamwambia Mungu, Bwana, Bwana, hatukutoa unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa mapepo na kufanya miujiza mingi? Yesu anasema pia kwamba atawaambia dhahiri, atawaambia waziwazi, ondokeni kwangu nyinyi mtendao maovu. Kitakachowafanya hawa watu Yesu Kristo awakatae si kwamba walikuwa hawafanyi kazi ya Mungu hapa duniani, si kwamba walikuwa hawatoi mapepo, si kwamba walikuwa hawafanyi kazi ya Mungu, lakini Yesu anasema pia kwamba atawakataa kwa sababu ni watenda maovu, ni watenda maovu. Kumbuka neno la Mungu linasema pia kwamba kumtii Mungu ni bora kuliko hata kumtoshea Mungu sadaka. Kumtii Mungu ni bora kuliko hata kumtoshea Mungu sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome tena kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza ile sura ya 9 na mstari wa 27. Huyu ni Mtume Paulo anaongea maneno haya. Mtume Paulo anasema pia kwamba bali na utesa mwili wangu na kuutumikisha, isiwe nikiisha kuwahubiri wengine, mwenyewe nikawa mtu wa kubaki. Maneno haya ni maneno magumu sana ambayo Mtume Paulo aliyatoa. Paulo alikuwa ni mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa na vipawa vingi sana ambavyo Mungu alimpatia. Alikuwa ni mtume na alikuwa na vipawa vingi. Na hapo zamani Paulo alikuwa mwenye dhambi, hakumjua Yesu Kristo. Alikuwa ni mfarisayo, alikuwa anafanya kazi ya kulitesa kanisa la Mungu. Alikuwa ni mwenye dhambi sana Paulo. Lakini siku moja akiwa anaendelea na hiyo kazi ya kulitesa kanisa la Mungu, siku moja Paulo akiwa amepewa kibali cha kuendelea kuwafunga, kuwapiga na kuwaangamiza watumishi wa Mungu. Na katika watumishi ambao Paulo Aliangamiza, ambao alishuhudia wanakufa. Stefano alikuwa ni mojawapo, mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa na roho wa Mungu ndani yake. Siku hiyo Paulo akiwa anatoka anaelekea Damascus kwa kazi ile ile ya kuwatesa Wakristo, akiwa iko njiani Paulo akakutana na Bwana Yesu Kristo, akamtokea akamwambia, Sauli, Sauli, mbona waniuzi? Mbona waniuzi? Katika maisha ya dhambi ambayo Paulo alikuwa anayaishi, Yesu Kristo alipomtokea akamwambia, hii siyo kazi yako. Hivyo akamwagiza Damascus na akaendeleza kumwagiza mengine kwa ajili ya utumishi. Huyu huyu Paulo ambaye aliishi maisha ya dhambi, Yesu Kristo alipomtokea akamfanya kuwa chombo chake, akamfanya kuwa chombo chake. Huenda na wewe sasa hivi Mungu amekupatia neema ya wokovu, na hapo zamani ulikuwa kama vile Sauli, uliishi maisha ya dhambi, uliishi maisha ya kuto kumjua Mungu, ulikuwa mtu mwovu sana maisha ya hapo nyuma, wala haukumjua Yesu Kristo, na haukujua kama kuna msalaba, na haukujua kama kuna uzima wa milele. Ulikuwa kama vile Sauli, ulikuwa unawapinga wa Kristo, ulikuwa unawachukia wa Kristo. Katika wazinzi ulikuwa namba moja, katika waongo ulikuwa namba moja, katika wachawi ulikuwa namba moja. Ulikuwa mtu mwovu sana. Ghafla Bwana Yesu Kristo akakutokea. Sijui njia ambayo Bwana Yesu aliitumia kwa kukuokoa, lakini Bwana Yesu Kristo akakuokoa. Akakuokoa, akakubadili, akakufanya kuwa kiumbe kipya, akakufanya kuwa mtakatifu wa Mungu. Katika utumishi wa Paulo wote ambao aliishi kama vile mtume ambaye Mungu alimpatia mamlaka, alikuwa na uwezo wa kuponya walemavu, alikuwa na uwezo wa kufanya miujiza mingi sana na kuihubiri Injili mpaka watu wengine kumuonea wivu. Mafarisayo walikuwa wanamuonea wivu alipokuwa anahubiri Injili. Lakini katika huduma yake Paulo, neema ikamwangukia, neema moja ya kujua kwa kwamba unaweza ukamtumikia Mungu, lakini ukiacha kufanya mapenzi ya Mungu, ukaanza kufanya kazi ya Mungu kwa kuwadharau wengine, kwa kuwatukana wengine, kwa kuwasengenya wengine, huku unajionyesha kwa watu kuwa ya kwamba wewe ni mtakatifu, lakini ndani ya moyo wako unaishi katika maisha ya dhambi. Ukiingia katika maisha hayo, tambua katika wale watu ambao Mungu atawakataa siku ile ya mwisho, na wewe utakuwa mojawapo. Kisha Paulo anasema nisije nikawahubiri wengine, mimi nikawa mtu wa kubaki. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisije nikafanya kazi ya Mungu, lakini ile siku ya Mungu, ile siku ya mwisho, Mungu akaja akanikataa, akaniambia ondoka wewe utendaye maovu, sikukujua na sikukutambua. Kwa nini uwe kilalo? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini uwe kilalo? Kwa nini uwe kilalo? Kwa nini uingie kanisani kila siku na siku ile ya mwisho Mungu akukatae? Kwa nini uwe muombaji kila siku na siku ile ya mwisho Mungu akukatae? Nini ambacho kitafanya Mungu? Nini ambacho kitafanya Mungu amkatae mtumishi ambaye anamtumikia? Ni nini ambacho kitasababisha watu Mungu awakatae siku ile ya mwisho? Yesu anasema kitakachofanya awakatae hawa watu ni kwa sababu ni watenda maovu. Kuna Wakristo wengi ambao wanamtumikia Mungu na wanaishi katika maisha ya dhambi. Unakuta wewe ni mwinjilisti mzuri sana ambaye unamtumikia Mungu, lakini unaishi katika dhambi na unakaa madhabahuni unamtumikia Mungu, lakini unaishi katika dhambi. Unahubiri Injili, Yale yale ambayo unawaambia watu wayaache, lakini wewe unayaishi kwa hemo. Kwa nini uwe kilalo? Kwa nini uwe kilalo? Ndani ya moyo wako kuna watu ambao umewabeba, hupendi kuwasamehe. Hakuna mtu ambaye atamuona Mungu na asamehe. Kwenye sala ya Baba, maandiko matakatifu yanasema kwamba utusamehe makosa yetu kama sisi nasi tunavyowasamehe waliotukosea. Huwezi ukamwona Mungu ikiwa ya kwamba haumpendi jirani yako. Ndio maana maandiko yanasema pia kwamba usipompenda jirani yako unayemuona, Baba wa mbinguni utampendaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Wakristo wengi sana wanaishi katika haya maisha. Unakuta mtu ni Mkristo, anajiita mtumishi wa Mungu, anaenda madhabahuni, anamtumikia Mungu, lakini hana utofauti na mtu asiyeamini. Hana utofauti kabisa. Mungu akiangalia mbinguni anawaona wengine wasioamini wana mioyo mizuri kulikoni huyu ambaye tunamuita ni Mkristo. Kuna watu wengi wasioamini ni wepesi kusamehe. Ni wepesi kusamehe. Hata mtu akimkosea hamjui Yesu Kristo, lakini anasamehe. Lakini kuna Wakristo wakikosewa na wenzao wanafanya miaka na miaka hawasemi na wengine watu, hawasemi na watu. Unakuta makanisani viongozi kwa viongozi hawasemeshani, watu wanachukiana makanisani, watu wanaoneana wivu makanisani. Kwa nini umtumikie Mungu ukaja kuwa mtu wa kubaki? Kwa nini ufanye kazi ya Mungu uje kuwa mtu wa kubaki? Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Hivyo hakuna mtu ambaye atamuona Mungu na anaishi katika maisha ya dhambi. Huyo mtu hayupo. Waendao mbinguni ni watakatifu. Yule mtu wa kwanza ambaye Mungu alimbadilisha, siku ile unapata wokovu, unajaza Roho Mtakatifu, Mungu anakufanya kiwa kiumbe kipya. Yule mtu yuko wapi? Mbona umebadilika? Umekuwa tofauti na yule mtu ambaye Mungu alimwandaa mwanzoni. Ulipompokea Yesu Kristo, ulipopokea Roho Mtakatifu, ulikuwa mtu wa aina gani? Na leo uko aje? Na leo unaelekea wapi? Neema ya Mungu iko juu ya maisha yako. Neema ya Bwana Yesu iko juu ya maisha yako. Kubali kubadilika. Kubali kumrudia Mungu wako. Maadamu ukingaliki hai, bado una nafasi. Maandiko matakatifu nasema pia kwamba kama jinsi tulivyoandikiwa, kisha kufa ni hukumu. Mungu si Mungu wa wafu, Mungu ni Mungu wa walio hai. Usipoweza kutengeneza maisha yako leo maadamu ukingaliki hai, hauwezi ukaitengeneza ukisha kufa. Huyu Mungu, rehema zake zipo kwa wale watu ambao wako hai tu. Haijalishi uwe upate cheo kikubwa kiasi gani kanisani, ufanye miujiza ya mingapi, miujiza mingapi, miujiza ya kila aina, ya kila aina, haitakufaidi kitu ikiwa jina lako halipo katika kile kitabu cha umilele, kitabu cha uzima. Bwana asifiwe sana. Hivyo usitishike kwa sababu unamtumikia Mungu tu. Jaribu kuchunguza moyo wako, unaenda wapi na Mungu? Unaenda wapi na Mungu? Mungu amekutoa wapi? Mungu amekufikisha wapi? Unaenda wapi na Mwenyezi Mungu? Ukisoma habari za Sauli yule mfalme, Sauli mfalme, Mungu alimpenda yule bwana yule. Kipindi ambacho wana wa Israeli wanamwambia Samueli pia kwamba hatutaki tena kukua chini ya manabii, tutafutieni mfalme kama vile nchi zingine. Mungu aliposikia taarifa ile, Mungu alihuzunika sana. Akamwambia Samueli pia kwamba hawajakukataa wewe, bali wamenikataa mimi Mungu.
Hivyo Mungu akamtafuta mfalme ambaye anaitwa Sauli. Maandiko yanaambia pia kwamba hapakuwa na mtu mzuri, kijana mzuri kipindi kile kama vile Sauli. Mungu akamfanya Sauli kuwa mfalme wa Israeli, ambaye alikuwa ni mfalme wa kwanza. Alipofanywa kuwa mfalme, Samueli akampaka mafuta. Akampaka mafuta. Alipompaka mafuta, akawa ndiye mfalme wa Israeli. Akaanza kutawala kama vile mfalme. Alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Na kuna kipindi Sauli alitoa unabii. Na ndiyo maana katika orodha ya manabii Sauli naye anakuwa yumo. Alikuwa ni mtumishi wa Mungu, alikuwa ni mpakwa mafuta wa Mungu Sauli. Lakini alipokosea kutii maagizo ya Mungu, Mungu alimkataa Sauli. Mungu alimkataa Sauli. Na Samueli alimlilia sana Sauli kwa Mwenyezi Mungu. Lakini Mungu akamwambia Samueli pia kwamba kutii ni bora kuliko dhabihu. Ile kwamba una nafasi katika kazi ya Mungu, hiyo nafasi usiitumie kama vile ni nafasi ya kuangamiza wengine. Mungu atakukataa. Mungu atakutapika. Alimkataa Sauli, lakini akumfukuza Sauli katika kiti cha ufalme. Alienda kwa mzee Yese, akamtafuta Daudi, akaanza kumwandaa Daudi ili aje achukue ile nafasi ya Sauli. Ile kwamba unamtumikia Mungu haina maana pia kwamba umekaa katika kusudi la Mungu. Ile kwamba unamtumikia Mungu haina maana pia kwamba unampendeza Mungu. Paulo anasema nisije nikawahubiri wengine nikawa mtu wa kubaki. Hivyo alikuwa na muda wa kuchunguza moyo wake. Bwana asifiwe sana. Hakuna mwenda mbinguni ambaye huwa ana vurugu na watu. Maandiko yanasema tafuteni kuwa na amani na watu wote. Mpende jirani yako kama nafsi yako mwenyewe. Hivyo inakupasa kuonesha Yesu Kristo hapa duniani. Unapoitwa Mkristo, maana ya Mkristo ni mfuasi wa Yesu Kristo. Ni mtu ambaye anafuata yale ambayo Yesu Kristo aliyafanya. Tunafuata matendo ya Yesu Kristo. Yale ambayo Yesu aliyafanya lazima na sisi tuyafanye tukiwa kama vile Wakristo. Mpaka siku ya mwisho Yesu Kristo anapigwa msumari. Wale waliompiga msumari aliwaombea rehema kwa Mwenyezi Mungu. Huyo ndiye mwenda mbinguni. Mwenda mbinguni. Mimi sijui unapitia kipindi gani katika maisha yako, lakini mtu wa Mungu, ogopa sana unapopata neema ya wokovu kisha unaichezea. Hakuna neema iliyo kubwa katika maisha ya mwanadamu kama kuokoka. Wokovu ndiyo jambo namba moja katika maisha ya mwanadamu. Unapoona umepata wokovu, tambua wewe umepata neema kubwa ya Mwenyezi Mungu. Hivyo usijaribu kucheza na neema ya wokovu. Usijaribu kuchukulia wokovu kama vile nafasi yako wewe kutafuta biashara ama nafasi yako wewe kujulikana. Wokovu si jambo la mchezo. Usije ukafanya kazi ya Mungu ukabaki. Usije ukaingia kanisani miaka mingi ukabaki. Usije ukaimba kwaya ukabaki. Usije ukapiga vyombo kanisani ukabaki. Vyote ambavyo unaviona hapa duniani havitadumu milele. Kila kitu kitapita, watu watapita, miti itapita, dunia hii ambayo unaiona leo itapita. Na ndio maana kila siku watu huwa wanafariki. Lakini heri mtu yule afae katika Bwana, kwa maana ataurithi tena ule uzima wa milele. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo mtu wa Mungu, hivyo mtu wa Mungu, madhaifu ulio nayo, madhaifu ulio nayo Ikiendelea kukaa pamoja na wewe usiifanyizie kazi, hiyo hiyo madhaifu yako ndiyo ambayo itakufanya wewe uelekee motoni. Kilichofanya Mungu anamkataa Sauli ilikuwa ni kwa sababu ya kutokutii tu. Hakuruhusiwa kutoa sadaka, lakini yeye hakuruhusiwa kukamilisha sadaka, lakini yeye alikamilisha mbele za Bwana. Na ilikuwa ni kazi ya manabii. Na alipoagizwa kule vitani kuya kwamba hauwe maadui wote na wanyama na vyote, yeye akachukua vile vizuri vizuri akavirudisha. Hiyo ndiyo ilikuwa ni kosa ya Sauli na Mungu alimkataa. Mungu anawapinga wenye kiburi, bali anawainua wanyenyekevu. Ukiwa mnyenyekevu mbele za Bwana, Mungu atakuinua. Ukitaka Mungu akuinue, uwe mnyenyekevu. Usifanye kazi ya Mungu ili uonwe na watu. Fanya kazi ya Mungu ili uonwe na Mungu. Ukifanya kazi ya Mungu ili uonwe na watu, uwe na uhakika Mungu hatakuona, watakao kuona ni wanadamu, na utakuwa tayari umeshapata thawabu yako, ama utakuwa tayari umeshapata yako tunzo, kile ambacho ulikihitaji utakuwa tayari umeshakipata. Hivyo mtu wa Mungu, katika kazi ya Mungu inakupasa kuwa makini sana katika kazi ya Mungu. Inakupasa kuwa kama vile Musa. Musa hakufanya kazi ya Mungu ili aonwe na watu. Alifanya kazi ya Mungu ili Mungu amuone. Alipokuwa anatoa sadaka yake, alikuwa hatoi sadaka ili watu wamuone Musa, huwa anatoa sadaka. Musa alikuwa na vipawa vingi ambavyo Mungu alikuwa anampatia. Alikuwa anatumia vile vipawa kwa ajili ya kusaidia wana wa Israeli. Leo tuna watumishi wengi wa Mungu ambao Mungu amewainua katika huduma. Kulikoni kufanya kazi ya Mungu kwa ajili ya kukamilisha watakatifu, wanafanya kazi ya Mungu kwa ajili ya wao kuonekana. Unakuta mtumishi wa Mungu amechukua nafasi ya Mungu. Itakuwa ole kwako sana. Kwa nini uwe kilalo? Kwa nini ufanye kazi ya Mungu na ubaki? Kwa nini uhubiri Injili na siku ile ya Mungu Mungu akukatae? Asikiae na afahamu. Asikiae na afahamu. Bwana asifiwe, Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu apewe sifa. Hivyo mtu wa Mungu, inakupasa kuwa makini sana katika kazi ya Mungu. Wengi wanafanya kazi ya Mungu kwa mazoea. Wengi wanafanya kazi ya Mungu ili waonekane na watu. Anaingia kanisani ili Mungu amuone. Mungu amemuinua, amempatia nafasi. Unakuta mtumishi wa Mungu anachukulia watu wengine kama vile si kitu. Unakuta mchungaji anaona kama vile yeye ndio kila kitu, anapenda wale wengine wamtumikie. Maandiko inasema pia kwamba anayetaka kuwa kiongozi na watumikie wengine. Ndivyo Yesu alivyokuwa. Ndivyo Yesu alivyokuwa. Alikuwa mnyenyekevu. Maandiko yanasema pia kwamba mwana wa Adamu alikuwa hana nyumba na hana godoro. Nasi tunatambua pia kwamba lakini mbingu na dunia vilikuwa ni vya kwake. Lakini alinyenyekea, alitulia. Kwa sababu gani? Alikuwa na kazi ambayo Mungu alikuwa ameiweka ndani yake. Bwana asifiwe. Alituonyesha mfano mzuri sana wa kunyenyekea. Alikuwa amenyenyekea, alikuwa ametulia, aliwanawisha mpaka na wanafunzi wake miguu. Alikuwa ametulia, alikuwa anafanya mapenzi ya Baba, mapenzi ya Baba, mapenzi ya Baba, mapenzi yako yatimie, mapenzi yako yatimie, mpaka siku ile ya mwisho. Bwana asifiwe. Mbona umeacha maagizo ambayo Mungu amekupatia? Mbona umeacha maagizo? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Hivyo inakupasa kuwa makini sana, mtu wa Mungu. Inakupasa kuwa makini sana unapokuwa unamtumikia Mungu. Hebu ngoja tusome kile kitabu cha Mathayo ile sura ya 4 na mstari wa 4. Mathayo sura ya 4 na mstari wake wa 4. Tuangalie katika nafasi ambayo Mungu alituonesha katika Kristo Yesu. Nafasi ambayo alituonesha. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni majaribu ambayo Yesu Kristo aliyapitia. Yesu Kristo alipitia majaribu mengi sana. Lakini kila majaribu ambayo Yesu Kristo aliyapitia, Mengi ya hayo majaribu Wakristo nayo watayapitia, na wengi wanayapitia, na wengi huwa wanafeli haya majaribu. Katika haya majaribu, ile kitabu ya Mathayo 4 tuanze mstari wa 3, maandiko yanasema mjaribu akamjia akamwambia Yesu, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Naye Yesu akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu, kila siku unapokuwa unamtumikia Mungu, kumbuka neno hili. Madhaifu ulio nayo ndiyo ambayo Ibilisi atayatumia kukutoa katika utumishi wako. Madhaifu ulio nayo ndiyo ambayo Ibilisi atayatumia kukutoa katika nafasi ambayo Mungu amekupatia. Ndiyo ambayo atayatumia kusababisha wewe usiurisi ule uzima wa milele. Maandiko yananiambia pia kwamba Yesu Kristo alifunga siku 40 mchana na usiku. Ile siku ya 40 alipotoka kwenye kifungo, mjaribu wa kwanza aliyemjia alikuwa ni Ibilisi. Na madhaifu ambayo Yesu Kristo alikuwa iko nayo kwa kipindi kile ilikuwa ni njaa. Maandiko yananiambia na siku ya 40 akaona njaa. Madhaifu aliyokuwa nayo ilikuwa ni njaa, na Ibilisi akamjia akamjaribu kwenye yale yale madhaifu ambayo alikuwa iko nayo, akamwambia, ikiwa wewe ndiwe mwana wa Mungu, geuza jiwe hii iwe mkate. Na Yesu akamwambia, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo kinywani mwa Mungu. Mwanadamu ataishi kwa kile ambacho Mungu alisema haishi, na mwanadamu hataishi kwa kile ambacho Ibilisi amesema haishi. Hivyo kumbuka jambo hili. Mimi sijui madhaifu yako ni yapi. Huenda madhaifu yako wewe ni hasira, huenda madhaifu yako wewe ni ugomvi, huenda madhaifu yako wewe ni chuki, huenda madhaifu yako wewe ni wivu, huenda madhaifu yako wewe ni tamaa ya wanawake. Hiyo hiyo madhaifu ulio nayo ndiyo ambayo Ibilisi ataitumia kukutoa katika nafasi ambayo Mungu amekupatia. Hivyo madhaifu ni mimba, ni mimba, na ikizaa kile ambacho kiko ndani huwa inazaa uasi wa mtu. Ibilisi atatumia madhaifu uliyo nayo. Mimi ni mtumishi wa Mungu, lakini umbea unanisumbua. Huo huo umbea ndio ambao utakukosesha mbingu. Huo huo umbea ndio ambao utakufanya utoke katika nafasi ambayo Mungu amekupatia. Huo huo umbea ndio ambao utaharibu uwepo wa Mungu ndani yako. Huo huo umbea ndio ambao utasababisha usifikie makusudi ya Mungu hapa duniani. Mwingine, wewe, mimi madhaifu yangu ni tamaa, ni tamaa. Mimi na tamaa ya wanaume, mimi na tamaa ya wanawake, mimi na wizi, mimi na uongo, mimi na uongo, mimi na uongo. Hakuna mtu ambaye atamfuata Yesu Kristo asipoikana nafsi yake. Inakupasa kujikana kwanza, ili Mungu peke yake sasa atakapoona umekubali kujikana, unaposikia uwito wa Mungu ndani yako, lazima ukubali kujikana. Na hiyo ndiyo toba, hiyo ndiyo matengenezo. Lazima ukubali kuvua hiyo mizigo. Na ndiyo maana hakuna mtu ambaye Mungu atamuokoa asipokubali kuvua alicho nacho. Ishara ya kukaa na madhaifu ndani yako mwaka, miaka miwili, ni kwa sababu haya madhaifu unayapenda. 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 Kwa sababu ukiwa na kidonda fulani kwenye mwili wako, huwezi ukakubali kuona kidonda kinaendelea kukua kwenye mwili wako, ukose kuona daktari, ukose kuulizia habari ya hiyo kidonda. Madhaifu ni kama vile kidonda, utakaaje na madhaifu, mtumishi wa Mungu, mwaka, miaka? Hayo madhaifu ulio nayo ndiyo ambayo yanaenda kukumaliza, kukutoa katika nafasi ambayo Mungu amekupatia. Mjaribu alimjia kwa ile ile madhaifu aliyokuwa nayo. Wewe umekaa na madhaifu miaka mingi. Ya mimi shida yangu huwa ni hasira. Mimi madhaifu yangu huwa ni kiburi. Kiburi kweli, mimi na kiburi, mimi na kiburi. Ibilisi atatumia hiyo hiyo nafasi. Usiniambie Yesu aliendelea kuwa na njaa baada ya hapo. Alikuwa anatembelea neno la Mungu.
Yesu anasema njoni kwangu nyote mnaosumbuka na kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jifungeni nira yangu, nira yangu ni nyepesi. Bwana asifiwe. Hivyo inakupasa kupeleka mizigo mbele za Mungu. Usipate usingizi na una madhaifu. Omba, omba, funga, ikibidi vifungo, funga mpaka uhakikishe hiyo dhaifu yako iliyo ndani ya maisha yako inaondoka. Usipate amani. Maandiko yanasema pia kwamba tunatoka utukufu kwenda utukufu. Mtumishi wa Mungu kila siku, kila mwezi, kila mwaka huwa anapanda ngazi. Tokeo umeokoka uko vile vile. Kwa sababu gani? Bado haujakubali kumfuata Yesu Kristo. Upo katika wito. Kuna utofauti wa kukubali kumfuata Yesu Kristo na kuna utofauti wa kuwa katika wito. Tofauti kabisa na utumishi. Wito sio wokovu. Watu wengi wapo katika wito. Wapo. Ukiwa katika wito unaweza ukamtumikia Mungu. Unaweza ukamtumikia Mungu hata kama hujaokoka, unaweza ukamtumikia Mungu. Hivyo inakupasa kuhakikisha ndani ya moyo wako umepata wokovu. Hakikisha ndani ya moyo wako umebadilika, umekuwa kiumbe kipya. Unachunguza moyo wako, hivi mimi kweli ni nani ambaye ninakosa naye? Nani ambaye yuko ndani ya moyo wangu? Unajaribu kuangalia, unajikuta uko na amani, unajikuta uko vizuri na Yesu Kristo. Tambua wewe ni mwenda mbinguni, kwa sababu kuna utofauti wa mtu aliye na Roho Mtakatifu na mtu ambaye ana Roho Mtakatifu lakini anakaribia kumwacha Mungu. Mtu aliye na Roho Mtakatifu, alama namba moja ya mtu aliye na Roho Mtakatifu, na huyo mtu ni mtakatifu wa Mungu, alama namba moja ya huyo mtu huwa anachukia dhambi. Bwana asifiwe. Huwa anachukia dhambi. Hiyo ndiyo alama namba moja ya mtu ambaye ana Roho Mtakatifu. Mwenda mbinguni hashikamani na dhambi. Ukiona unapenda dhambi, wewe sio mwenda mbinguni, wewe ni wa Ibilisi. Hata kama unamtumikia Mungu, unafufua wafu, unaponya walemavu, unatoa unabii, kama unaishi katika dhambi, wewe sio mwenda mbinguni. Yesu amesema wazi pia kwamba wengi wataniambia, Bwana Bwana, kwa jina lako tumetoa mapepo, kwa jina lako, kwa jina lako tumeponya, kwa jina lako tumetoa unabii. Hawa ni watu ambao wanamtamka jina la Yesu, wanaomba na wanaponya, lakini maandiko inasema wazi pia kwamba, inasema wazi, atawaambia hawajui siku ile ya mwisho. Hivyo hauwezi ukamtumikia Mungu katika dhambi. Alama namba moja ya mtu mtakatifu, hawezi kukaa na dhambi. Hawezi, wala huwa hafurahii dhambi, na akitenda dhambi ni mwepesi kutubu, kama Daudi alipochukua mke wa Uria akazini naye. Maandiko yanasema Daudi alifanya siku 7 akiwa iko ndani ya nyumba, alikuwa amekaa kwenye toba, anaomba rehema mbele za Mwenyezi Mungu. Hakuna jinsi mpaka mafuta wa Mungu, mwana wa Mungu anaweza kukaa na dhambi. Hiyo haipo, haiwezekani ukae na dhambi miaka na miaka. Haiwezekani ukae na dhambi miezi na miezi, uko nayo tu. Wewe ni mwenda kuzimu, wewe ni mwana wa Ibilisi. Inakupasa kupiga hatua maadamu ukingaliki uko hai. Usijidanganye. Kazi kubwa ambayo Musa aliifanya kilikuwa ni kipenzi cha Mungu, lakini kukosea mara moja tu, Mungu alipomwambia pia kwamba sema na mwamba huu watu wangu wapate maji, Musa alipopiga fimbo kwenye ule mwamba, maji ilitoka. Ingawa alikuwa ameenda kinyume na Mungu, maji ilitoka. Lakini kwa sababu hiyo tu, siku alipokufa, maandiko yananiambia pia kwamba malaika wa giza ambao ni mapepo walienda kumdai Musa. Walienda kumdai Musa kwamba ni mtu wao kwa kosa lile ambalo Musa lilifanya. Asante Yesu, maana Musa alikuwa na moyo wa kunyenyekea, alikuwa na moyo wa toba. Ndiyo maana Mungu alimchukua Musa. Wewe umekaa na dhambi miaka na miaka, haupendi kuitubu, miezi na miezi haupendi kuitubu, hauifanyizii kazi, uwe na uhakika utaenda motoni.
Ndio maana nimekuambia pia kwamba utumishi usikubabaishe, karama zisikubabaishe. Eti ninahubiri watu wananisikiliza, ninatoa unabii watu wananisikiliza, isikubabaishe. Hata na Musa alienda kinyume na maagizo ya Mungu, na alipopiga fimbo kinyume na maagizo ya Mungu, maji ilitoka. Maji haikutoka kwa sababu ya Musa, maji ilitoka kwa sababu Mungu alikuwa na kusudi ya kuwanywesha wana wa Israeli maji. Ile kwamba unahubiri na watu wanabarikiwa haina maana ni kwa sababu yako, ni kwa sababu ya wale wengine ambao wanakusikiliza. Mungu ana makusudi na wao wapate kupokea Injili. Ile kwamba unaimba na watu wanabarikiwa haina maana pia kwamba wewe Mungu anakujua ama wewe na Mungu mko sawa, lakini Mungu anataka watu wasikie kile ambacho ameweka ndani yako. Hivyo mtu wa Mungu, inakupasa kuwa makini sana. Inakupasa kuwa makini sana. Angalisho, angalisho na Mungu, angalisho na Bwana wa majeshi. Mungu ni neno, neno ndiyo mwamuzi katika maisha ya mwanadamu. Hakuna kitu ambacho Mungu atakifanya kinyume na neno lake. Amesema wazi, amesema wazi, amesema wazi, Mungu amesema wazi. Tutahukumiwa na neno la Mungu, ndilo ambalo litatupima kila mtu. Kila mtu atapimwa. Neema ya Mungu iko duniani, Roho Mtakatifu yuko kazini. Maandiko yananiambia pia kwamba Yesu Kristo amekaa katika mkono wa Mungu Baba akikesha anawaombea watakatifu wa Mungu. Wewe unampatia Mungu kazi ngumu, unampa Bwana kazi ngumu ya kukupeleka mbinguni. Anakupeleka huku, unaenda huku, anakupigania kila siku, haupendi kubadilika. Huwe na uhakika siku ile ya mwisho utatupwa motoni na hautamlaumu Mungu. Amejaribu kukusaidia vya kutosha, amejaribu kukuletea watumishi wa kutosha, amejaribu kukuonya vya kutosha, lakini moyo wako umekuwa mgumu. Huna utofauti na Farao. Tofauti yako na Farao, Farao ni wa zamani na wewe ni wa sasa, lakini huna utofauti na Farao. Bwana asifiwe. Nimeingia kwenye kazi ya Mungu, nimeona watumishi wengi. Nimekaa kwenye sehemu tofauti tofauti za kazi ya Mungu, nimeona watumishi wengi wanachukia wenzao na wanasema ni waenda mbinguni na wanasema Bwana asifiwe. Nimeona watu wanachukiana, mtu anasema mimi yule siwezi nikamsamehe. Unakuta Mkristo ana bloki Mkristo mwingine, hapendi kumsikia kabisa. Wewe na mchawi hamuna tofauti. Laiti Yesu Kristo angekuwa na hiyo roho yako, tusingeokolewa, tusingepata wokovu. Bwana Yesu angekuwa na hiyo roho yako wewe, tusingelipata wokovu. Kwa maana hata yule aliyempiga Yesu Kristo msalaba, Bwana Yesu alimwombea rehema kwa Mwenyezi Mungu. Alisema, Bwana usamehe na huyu naye, kwa kuwa hajui ambalo analitenda. Siku yote Mungu huwa anawapinga wenye kiburi, anapinga watu wanaojua kweli lakini wanakaa katika dhambi. Mungu hawezi kukufurahia kamwe. Wewe na yule mwizi wa msalabani hamna tofauti, kwa sababu Yesu Kristo pale msalabani katikati ana present ama anatambulisha neema ya wokovu. Huyu mwizi wa upande mwingine huku ambaye alisema ikiwa wewe ni mwana wa Mungu jiokoe kwenye huo msalaba, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu jiokoe hapo. Ni yule mtu ambaye anaona wokovu, anaona neema ya wokovu iko hai, lakini anadharau wokovu, anachukia wokovu. Heri yule mwizi mwingine mwenye dhambi alimwambia Bwana, ninajua mimi na huyu mwenzangu tunastahili kuwa hapa katika hii adhabu, lakini wewe ni mtakatifu, hivyo ninaomba Bwana unirehemu, na utakapoenda mbinguni, Bwana, katika ule ufalme wako na mimi unikumbuke, unikumbuke mimi ninajua mimi ni mwenye dhambi, unikumbuke Bwana, unirehemu. Maandiko yananiambia Yesu Kristo alimwambia, amini nakwambia leo hii utakuwa pamoja nami peponi, leo hii utaingia peponi. Kwa nini? Alikuwa na moyo wa unyenyekevu, alikubali madhaifu yake. Je, wewe unakubali madhaifu yako? Umeonywa mara ngapi na watumishi wa Mungu? Wamekushauri wangapi katika madhaifu yako, lakini unakataa. Umekuwa na shingo ngumu kama yule mwizi mwingine. Sikia, wote walikuwa msalabani pale, ni kama walikuwa wanafanana wote pale msalabani, walikuwa wanafanana wote. Ile kama mko kanisani watu wote mnafanana, mnaonekana ni wanadamu, haina maana nyinyi wote ni Wakristo. Sote tunaweza tukawa tuko msalabani kama Kristo hivi, Tunaimba nyimbo za wokovu sote. Sote tuko msalabani. Kumbe wewe ni yule mwizi mwingine ambaye alikuwa ni gaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Hivyo mtu wa Mungu, inakupasa kuwa makini sana. Kaa makini katika nafasi Mungu amekupatia. Kama umepata neema ya wokovu, kamwe hapana kucheza na wokovu. Songa mbele na wokovu ambao Mungu amekupatia. Songa mbele na Mungu. Usikubali kurudi nyuma. Madhaifu yako peleka mbele za Bwana, mwambie Mungu, naleta madhaifu yangu, nifanye kuwa mtakatifu. Watakatifu wapo. Kitabu cha Zaburi kinasema watakatifu waliopo duniani ndio ambao nimependezwa nao. Watakatifu wa Mungu wapo. Wapo, watakatifu wapo. Isipokuwa mwanadamu hawezi akajitapa kwa utakatifu mbele ya watu wengine. Kwa sababu gani? Ameuvaa mwili. Lakini watakatifu wapo na Mungu anawajua. Ndio wale ambao nilikwambia pia kwamba wana hofu ya dhambi. Hawawezi kukaa katika dhambi. Hawawezi kabisa, kwa sababu Roho Mtakatifu iko ndani yao. Wakitaka kufanya maovu, Roho Mtakatifu anawaambia, wewe ni mwenda mbinguni, wewe ni mwana wa Mungu, hutakiwi kufanya hiyo dhambi. Hivyo hawawezi kutenda dhambi kabisa. Na ndio maana ukiona unaanza kutenda maovu, unakuwa mtu unafanya dhambi, ile uzito unaingia ndani yako ya Roho Mtakatifu kukataza, lakini unaendelea na ile dhambi, tambua wewe unaelekea kutoka katika ufalme wa mbinguni. Jina lako linaelekea kufutwa katika uzima wa milele kwenye kile kitabu. Oh, nitajuaje kama mimi niko ndani ya ufalme wa Mungu ama niko na Roho Mtakatifu? Hiyo ndio alama namba moja. Utachukia dhambi. Na alama ya kuchukia dhambi ni kutembea neno la Mungu. Huwezi kama mtumishi wa Mungu unachukia ndugu zako, unachukia wazazi wako. Hakuna mtumishi wa Mungu wa hivyo, hakuna mwenda mbinguni wa hivyo, hayupo. Tambua bado Ukristo wako haujakamilika na mbinguni hauwezi kuingia. Huyo Mkristo hayupo kwenye Biblia, hayupo, hayupo. Na ukitaka kujua kuwa ya kwamba wewe una Roho Mtakatifu lakini jina lako lipo karibu kufutwa, ni pale ambapo wewe umeanza kufurahia dhambi. Dhambi imeanza kukupatia amani ndani yako, kwa sababu amani ya Yesu Kristo inaendana na utakatifu. Amani ya Ibilisi inakupeleka kwenye dhambi. Unafanya dhambi na unasikia amani. Haujawahi kukutana na mtu anajisifia kutenda dhambi. Mtu anasema bana, yani mimi nina wanawake wanne, anajisifia dhambi. Huyo ana amani ya Ibilisi. Ndio maana Yesu anasema pia kwamba amani ambayo mimi ninawapatia sio kama ile amani ambayo ulimwengu inatoa. Amani ya ulimwengu inamfanya mtu afurahie dhambi. Mtu anajisifia, nilimtusi fulani mpaka alinyooka. Huyo ni mwana wa Ibilisi, huyo ni mwenda kuzimu. Lakini wewe mwenda mbinguni huwezi kuwa na amani kama unaishi katika maisha ya dhambi. Utajisikia huna amani tu. Kama ulimkosea mtu, unasema ndugu yangu nisamee, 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 nisamee. Omba huo msamaha. Watu wengi wanafikiri kwamba kuomba msamaha ni alama ya kushindwa. Siombi msamaha kwa sababu ninakuogopa. Ninaomba msamaha kwa sababu mimi ni mwana wa Mungu. Sitakiwi ndani yangu kukaa na mtu. Ninaomba msamaha. Hata kama umenikosea wewe, ninatubu kwenye huku. Ninakwambia ndugu yangu, unisamee. Niko mwenda mbinguni, ninamwakilisha Yesu hapa duniani. Ndivyo Yesu alivyokuwa. Alikuwa ni mtu mwenye upendo sana. Alikuwa anawaambia wenye dhambi habari za mbinguni. Mafarisayo wakamshangaa, wakamwambia, kwa nini unaketi na kula na wenye dhambi? Naye akawaambia, walio na afya hawamuhitaji daktari, bali wale walio wagonjwa. Hivyo sikuja duniani kwa ajili ya watakatifu ama wenye haki, bali nimekuja duniani kwa ajili ya wenye dhambi. Wewe umeokoka, mbona unawachukia wenye dhambi? Unawadharau wenye dhambi, unawatukana wenye dhambi, upendi hata kuwaona kabisa kwenye macho yako. Umesahau mahali Mungu amekutoa. Ulikuwa mwenye dhambi na wewe, lakini leo unawachukia wenye dhambi. Ndugu zako ambao hawajaokoka unawadharau.
Ndugu zako ambao wanavaa vibaya, wanawake ambao wanavaa nusu uchi, unawatukana na wadharau. Waambie habari za mbinguni, washuhudie habari za mbinguni, waombee kwa Mungu. Yesu anasema, maandiko yako wazi kabisa, Mungu hataki kufa kwake mwenye dhambi. Hakuna kitu ambacho Mungu huwa hakipendi kama mwanadamu kuelekea motoni. Huwa Mungu hapendi kabisa, hapendi, hapendi. Lakini wewe ulipokombolewa umejiona wewe sasa ndio umekuwa mtakatifu kabisa. Hata ukiona mtu mwenye dhambi unamkimbia. Ukiona mtu kama ni mlevi unasema mshuhudie habari za Yesu uliye naye. Maana kila aliyeokolewa na Yesu Kristo ana ushuhuda ndani yake. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Basi tuombe Mwenyezi Mungu kwa ajili ya somo hili. Mungu ketie mahali pa juu, Bwana mabwana, unayezungukwa na makerubi na maserafi na wazee 24. Asante e Bwana Yesu kwa neema ya wokovu ambayo e Mungu umetupatia. E Bwana, ninasema asante kwa ukuu wako e Bwana na maajabu yako. Mungu ninakushukuru e Bwana kwa somo hili ambalo e Jehova Jire umekwenda kutujalia tupate kulisikia tukiwa kama vile wasafiri hapa duniani e Bwana. O Yesu Kristo uwezaye yote Bwana, saidia kila umoja ambaye e Bwana Yesu atakwenda kusikia somo hili e Bwana, umsaidie e Mungu unayeweza yote Jehova Jire e Bwana mabwana, asifanye kazi yako na siku ile ya mwisho e Mungu ukaja ukamkataa, asihubiri injili na siku ile ya mwisho e Bwana ukaja ukamkataa, asitoe sadaka zake e Bwana na siku ile ya mwisho ukaja ukamkataa. E Mungu msaidie e Bwana ambaye anasikia somo hili e Jehova Jire, anaye ambaye e Bwana anasikia maombi haya, Mungu mpatie neema, mshushie roho wako wa toba e Bwana, e Bwana, e Bwana, e Jehova Jire, e Bwana mabwana, ukasema kuya kwamba itakufaidi nini ewe mwanadamu ukaupata ulimwengu mzima ukaukosa ule uzima wa umilele? Itakufaidi nini ewe mwanadamu ukasifiwa na watu lakini ukaukosa ule uzima wa umilele? Mungu usaidia huyu ndugu huyo ambaye e Bwana anasumbuliwa na uongo, anasumbuliwa na tamaa, anasumbuliwa na masengenyo, anasumbuliwa na kiburi, anasumbuliwa e Bwana na roho ya chuki. Mungu mshushie roho wako e Bwana, mjaze na nguvu zako e Jehova Jire, mbadili e Bwana, mbadili. Yamkini e Bwana Yesu umesema naye mara mingi e Jehova, lakini anapuuzia sauti yako. Bwana umrehemu, Bwana umrehemu. Ninamwombea toba mbele zako e Bwana, upate kumrehemu. Mungu mshushie nguvu zako kwa upya. O Bwana, mfanye tena kwa upya. Mungu roho wako mtakatifu amshukie tena kwa upya, amshukie tena kwa upya. Umbadili e Bwana Yesu, umfanye kuwa kiumbe kipya, umfanye kuwa kiumbe kipya. O Yesu Kristo, mbadilishe, badili tabia hiyo e Bwana, maana maandiko nasema pia kwamba mbingu ni ya watakatifu, mbingu ni ya watakatifu, hakuna ambaye atamwona Baba asipokuwa na huo utakatifu. E Bwana Yesu msaidie, e Mungu mkomboe, e Mungu mbadilishe. E Bwana, sema na moyo wake, huo moyo e Bwana ambao umekomaa kama vile jiwe, nina ubadili, nina ubadili, uwe wanyama, uwe wanyama kwa nguvu ya damu yako Yesu Kristo. Oh, si damu ya mnyama, oh, si damu ya mwanadamu kawaida, bali ni damu yako Yesu Kristo, ambayo ni damu yenye thamani, ambayo ni damu inenayo mema. E Bwana, imnenee mema, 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 awe kiumbe kipya, maana kuna utumishi ambao umeweka ndani yake. Huo utumishi inatakiwa e Bwana uwafaidi wengine, uwafaidi wengine, uwafaidi wengine, lakini hauwezi ukawafaidi wengine ikiwa yeye mwenyewe anaishi kwenye dhambi. Lazima atapotosha tu, lazima atapotosha tu, maana tunahubiri kwa neno na kwa matendo pia, kwa neno na kwa matendo pia. Ndivyo ulivyowaambia kuya kwamba siku ile ya mwisho patakuwa na manabii wa uongo, patakuwa na mitume wa uongo, lakini mtawatambua kwa matunda yao. Kumbe Bwana, matendo ni mahubiri tosha, matendo ni mahubiri tosha. Mungu, badilisha mtumishi wako, badili, badili e Bwana, wote ambao e Bwana wananisikiliza, Yesu huwabadili.
Oh, setre pale sile greme pale sile grete pale si. Bwana uwabadili, e Bwana Mungu abadilishe, e Bwana, kwa kuwa hatuwezi tukajisifia e Bwana, hatukajisifia e Bwana kwa vipawa ambavyo umetupatia e Bwana. Hapo zamani tulikuwa wenye dhambi, hatukukujua wewe e Bwana, tuliishi maisha ya dhambi. Oh, tulikaa katika dhambi. Oh, tulifanana dhambi. Tulipoonwa na watu walituona wenye dhambi, walitudharau, wakatuona sisi ndio tunaojaa dhambi, lakini kwa neema yako Bwana ukatukomboa, ukatukomboa. Mungu usiwaache, usiwaache e Bwana, usiwaache e Bwana waangamie, bali Yesu Kristo okoa wana wako, okoa watoto wako, badili mioyo yao, badili mioyo yao kwa jina la Yesu Kristo. E mwana wa Mungu, upate kubadilika, upate kubadilika, upate kubadilika, upate kubadilika, upate kubadilika. Mungu akupatie neema hiyo, uipokee kwa jina la Yesu Kristo, uipokee kwa jina la Yesu Kristo. Pokea neema, pokea neema, pokea neema ya toba, pokea neema, pokea nguvu mpya, pokea uwepo mpya, pokea nguvu mpya. Badilika kwa jina la Yesu, badilika kwa jina la Yesu, badilika kwa jina la Yesu. Pokea msamaha, pokea msamaha wa Bwana, pokea msamaha wa Bwana. Uwe kiumbe kipya, uwe kiumbe kipya, uwe kiumbe kipya. Osetre pale sile greme pa resetrile pale si meserekai meseretrile pale sile grei. Bwana Yesu Kristo, badili, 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 badili Bwana tabia za ukoo, tabia za kurisi. Wewe unaweza kungoa, ngoa hizo tabia, ngoa hizo tabia. Oh, ili mwanao apige hatua, nawe upige hatua ya kubadilika, nawe upige hatua ya kubadilika. Oh, pokea nguvu ya kushinda dhambi, pokea nguvu ya kushinda majaribu, pokea nguvu ya kumshinda ibilisi. Oh, setrile pale sile greme pale. Pokea upako wa Bwana, pokea upako wa Bwana, pokea nguvu za Bwana, pokea uweza wa Bwana. Oh, setre pale sile greme pa resere trime pa resere kaile tri mesere tri mesere paile ti. Pokea upako wa Bwana. Oh Bwana, wewe unastahili kuabudiwa Mungu, maana hakuna kama wewe Bwana. Riserekaleti, wewe ni Mungu uliye mwaminifu Bwana. Tuko safarini kuelekea mbinguni. Osetrile paleti riseletaileti. Heri yule mtu ambaye Bwana, huyo mtu ambaye atakubali kuchekwa kwa ajili ya jina lako, ambaye atakubali kudharauliwa kwa ajili ya jina lako, ambaye atakubali kusengenywa kwa ajili ya jina lako. Heri mtu ambaye hatang'ang'ania utakatifu, hatakaa kwenye kusudi lako e Bwana, hata kama atachekwa, hata kama atadharauliwa kama ulivyochekwa Kristo. E Bwana ama Bwana, heri huyo mtu, heri huyo mtu, heri mtu huyo, heri mtu huyo, kwa kuwa uzima wa milele ni kwa ajili yake, uzima wa milele ni kwa ajili yako. Mungu akubariki mtu wa Mungu, Mungu hakubariki, Mungu hakupiganie, Mungu hakusaidie katika jina la Yesu.